Hey guys, how are you? Hope mko poa. I'm also fine. Leo nimesalimiana kama nasalimia mtu mmoja, but I'm sorry for that. I said hi to everybody. And guys, wangapi wanaamini kuwa Ndolo hakuwa ameachana na uchawi? Wangapi wameanza kuamini kuwa zile vitu alipeana, alipeana vitu fake akaacha vitu original? Wangapi wanaamini hivyo? Sababu mimi nimekuja kuamini kuwa Ndolo hakuwa ametoka kwa uchawi na Ndolo haezi toka kwa uchawi. Mm. Na ndio sasa akuje kujitangaza kabisa kabisa amerudi, si ati alikuwa ametoka, ni venye sasa ameona hii kitu haifichiki tena na anataka kufanya revenge. Na the reason as to why haezi toka ni sababu Ndolo ni mtu amezoea pesa mingi na ni mtu haezi vumilia na pesa kidogo, haezi vumilia na hii 1000, 2000, 3000. Ndolo ni mtu alikuwa amezoea millions of money, na hii millions of money ni lazima angetumia maneno tena. Akasema kuwa alikula 2.5 yake na Tom naye alikula 3 milioni yake. Akasema watafanya nini? Watakipata. Na saizi mjue Ndolo ako na machungu na Frederick ako na machungu, so hawa ni watu wawili wameingia ina revenge. Hiyo ni kitu unafaa mjue hivyo. Na sababu Frederick, swali yenye unafaa ujiulize ni mtafuatilia na watoto wa Tom wapatikane. Do you think that hii kesi itaishia hapo? Haitaishia hapo. Yenye imeshinda serikali. Alishinda Tom, alikushinda mara ya kwanza.